Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwako umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema mamlaka ya Mkristo. Ninajaribu kukupeleka hatua kwa hatua ili uweze kuelewa hii mamlaka inavyofanya kazi, ili utakapotumia mamlaka yako kupitia jina la Yesu Kristo uweze kupata matokeo kila wakati, kila mara, kwenye kila tukio, kwenye kila eneo lolote lile. Tuko sawa sawa rafiki? Na ndio maana ni muhimu sana ukasikiliza ile wiki ya kwanza na hii ni wiki ya pili, ukatafuta ukasikiliza. Haya ni mafundisho na masomo ambayo unatakiwa uyasikilize tena na tena na tena. Baada ya kusema hayo tu, kumbuka tunapatikana katika YouTube, tunapatikana katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify, kote kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usisahau kusubscribe, lakini pia utakapoangalia ama kusikiliza tafadhali like pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya Telegram, kwa maana ya audio, njia ya sauti kwenye Telegram, Telegram inafanya kazi kama WhatsApp, basi tuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Namshukuru Mungu kabisa kwa ajili yako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote pia umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kuwafundisha kile ambacho mwenyewe umejifunza. Kumbuka, mwanafunzi wa Kristo ni yule ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Asante pia kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, na kushukuru sana. Pia nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili na kuhakikisha kwamba nafsi nyingi zaidi zinafikiwa na kweli hii na maisha ya watu yanabadilishwa. Asante sana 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 sana. Baada ya kusema hayo basi nikukaribishe wewe ambao unasikiliza kwa mara ya kwanza. Jua haya ni mafundisho ya Kristo, yanamsaidia Mkristo aweze kufikiri kama Kristo na wala hayamsaidii Mkristo aendelee kufikiri kama Adamu. Kwa hiyo kama umezoea kukutana na mafundisho yanakusaidia kufikiri kama Adamu, ukisikia mafundisho ya Kristo yatakusumbua kidogo. Hivyo ukisikia kitu kwa tofauti usikasirike, kuzima redio ama kutoka katika grupu, lakini nipe nafasi, nami naamini kabisa Roho Mtakatifu atakusaidia katika siku tatu mfululizo kuweza kuona na kufurahia mafundisho ya Kristo. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu moja kwa moja. Tuko tunaangalia mamlaka ya Mkristo, na nilikuwa najaribu kujenga hoja na kuleta ufahamu jinsi ambavyo mamlaka inafanya kazi. Na kwa sababu ya tulikuwa tumesoma kwenye Luka mlango wa 9 mstari ule wa kwanza hadi wa 6, tukaona jinsi ambavyo mitume 12 walikuwa wamepewa mamlaka na nguvu ya kwenda kazi maalum, kutangaza Injili, kuponya wagonjwa pamoja na kufukuza mapepo. Lakini pia tukaona katika Luka mlango wa 10 pia na wengine 70 nao wamepewa mamlaka pamoja na nguvu ya kwenda kufanya nini? Kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, kuponya wagonjwa na kufungua waliofungwa na mapepo ama kufukuza mapepo. Na kwa maana hiyo tukawa tumejikita kwenye ule mstari wa 16. Kwa hiyo nataka tuanzie tena pale, tupige hatua. Unasema mwalimu narudia sana, ndo kazi yangu mpaka utakapoelewa. Tuko sawa. Unajua, ngoja niseme kitu hichi, inabariki sana kama ninavyofundisha hivi, wakatokea watu 100 tu wakanielewa, alafu wakatoka wakaenda mtaani wakaanza kutumia mamlaka hiyo, sio tu kusaidia wengine lakini pia na kurekebisha maisha yao. Maana yake ni ushindi mkubwa sana katika ufalme wa Mungu. Ina maana ufalme wa giza utapata tabu kweli kweli. Watu 100 tu, wale hutaki watu wengi sana. Kwa hiyo anasema ule mstari wa Luka 10:16, anasema Bwana Yesu anawaambia wale 70, awasikilizae ninyi anisikiliza mimi, naye awakatae ninyi anikataa mimi, naye anikatae mimi amkataa yeye aliyenituma. Kwa hiyo kumbuka tuliona kwenye Mathayo 28 mstari wa 18 hadi wa 19, Bwana Yesu anawaambia mitume, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni. Kufanya nini? Mkahubiri Injili na kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Nitarudi hapa, tutapiga mazungumzo kidogo hapo, alafu itaenda vizuri kabisa.
Kwa hiyo anasema basi mtu atakayewasikiliza ninyi maana yake ni kwamba ananisikiliza mimi. Mtu atakayewakataa ninyi maana yake ni kwamba ananikataa mimi. Na mtu anayenikataa mimi maana yake ni kwamba ananikataa aliyenituma. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba ninapotumwa mahali ninakwenda katika mamlaka ya huyo aliyenituma. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kule wakinikataa maana yake ni kwamba wamemkataa huyo aliyenituma. Sijui kama unanielewa. Nikakupa mfano, kama mheshimiwa rais amenituma niende sehemu fulani kumwakilisha kwa jambo fulani, aidha iwe ni kwenye wilaya ama iwe ni kwenye mkoa, na nikafika pale wale wakakataa kunisikiliza, wakakataa kunipokea, aidha kwa sababu wanasema hawaamini kama mheshimiwa rais amenituma, ama hawanipendi. Wanasema Huruma Gadi, sura yako hatuipendi, kwa maana hatukusikilizi, hatutatekeleza unayosema. Unajua kitakachotokea? Maana yake ni kwamba mheshimiwa rais atakapojua kwamba wale wandugu wamekataa kupokea maelekezo ambayo yeye alinipa akaniambia niyapeleke, maana yake ni kwamba anawatumbua. Hii vitu ni vyepesi sana. Kwa hiyo mimi na wewe tumetumwa na Yesu Kristo ambaye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Mamlaka yake ni juu ya vitu vyote mbinguni, duniani na hata kuzimu. Yeye ndiye amekutuma. Na kwa maana hiyo kule unakokwenda unatakiwa upokelewe kwa heshima ile ile, kana kwamba ingekuwa ni yeye Yesu mwenyewe amekuja katika damu na nyama. Wewe kupokelewa tofauti na hivyo, kuheshimiwa tofauti na hivyo, maana yake ni kwamba hawajamheshimu yeye aliyekutuma. Sasa tukaangalia mstari wa 17, anasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Hata pepo wanatutii kwa jina lako. Na nikakuonyesha kwenye Biblia ya Habari Njema, anasema kwamba baadaye wale 72 walirudi wamejaa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wametutii tulipolitaja jina lako. Kwa hiyo walipolitaja jina la Yesu pepo walitii. Sasa mstari wa 19 Bwana Yesu anawaeleza. Of course mstari wa 18 anasema akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Sasa kumbuka mbinguni ni sehemu ya mamlaka, nafasi ya mamlaka. Kwa ina maana shetani ametolewa. 19 anasema tazama nimewapa mamlaka, sio amri. Kama una Biblia karatasi, kata neno amri, andika mamlaka, maana kwa Kigiriki neno exousia. Anasema tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Sasa kuna mambo ya kuzungumza hapa yamesheheni, lakini ndio taratibu. Kwa hiyo anasema jina langu limebeba mamlaka, mamlaka ambayo inawasababisha ninyi muweze kukanyaga nyoka, muweze kukanyaga nge pamoja na nguvu zote za yule adui. Kwa lugha nyingine amezungumzia kukanyaga, tunaweza kusema hivi, anasema kwamba jina langu limebeba mamlaka inayowawezesha ninyi kuwa juu ya kazi zote za yule ibilisi. Kwa lugha nyingine, jina langu limebeba mamlaka ambayo inasababisha nyoka, nge, ibilisi na nguvu zake zote kuwa chini ya miguu yako. Kuwa chini ya miguu yako. Sasa nigonge kitu kidogo hapa, tuende kwenye habari ya ule mstari wa 17 tuangalie jina. Sasa ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wantii kwenye jina. Sasa sikia kwenye Biblia habari njema. Na kitu nataka nikuonyeshe hapa. Anasema baadaye wale 72 walirudi wamejaa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wametutii tulipolitaja jina lako. Kwa hiyo nataka uelewe kitu hichi rafiki. Mamlaka iko kwenye jina la yule mwenye mamlaka. Tunakwenda sawa sawa? Mamlaka inaambatana na jina la yule ambaye ana mamlaka. Tuko sawa sawa? Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Sasa nikakwambia wengi mmekuwa mnapata shida, mnajitahidi kuamini jina la Yesu. Wanasema naamini, naamini, naamini jina, naamini jina, naamini jina, naamini jina, naamini jina. Na ndio maana haifanyi kazi. Kwa sababu swali unalojiuliza Si swali sahihi. Wengi mnajiuliza, je, naliamini jina la Yesu? Sidhani kama hilo ni swali sahihi. Swali sahihi lilikuwa ni hili: je, jina la Yesu lina mamlaka juu ya hichi kitu? Ama kwa lugha nyingine, je, Yesu ana mamlaka juu ya huu ugonjwa? Je, Yesu ana mamlaka juu ya huyu pepo? Then kama nimeridhika kwamba kweli Yesu anayo mamlaka juu ya huyu pepo, juu ya huu ugonjwa, basi manake nina uhakika nitakapotumia jina la Yesu lazima huyo pepo aondoke na huo ugonjwa uondoke. Nirudie tena rafiki. Swali sio je ninaamini kwamba naamini nikitumia jina la Yesu litaleta matokeo. No. Swali ni je, ninaamini, ninakubaliana na ukweli kwamba Yesu anayo mamlaka juu ya hiyo kansa? Yesu anayo mamlaka juu ya kisukari? Je, Yesu anayo mamlaka juu ya tumbo ambalo lina utasa? Je, Yesu anayo mamlaka juu ya madeni? Kama jibu langu ni ndio, basi maana yake ni kwamba ninaamini jina la Yesu, kwamba nikilitumia katika hilo tukio lazima nipate matokeo. Sijui kama inakuja rafiki. Sasa ngoja nielezee kidogo kuhusu jina. Kwa bahati mbaya kwenye Kiswahili labda hatuna labda tafsiri. Kwenye lugha ya Kiebrania unapozungumza jina, unapotaja sema jina, na hasa ukisoma katika Agano la Kale utaona Mungu alikuwa anasema kwa ajili ya jina langu nafanya hili kwa ajili ya jina langu. Watu wengine wakiomba wanasema Mungu tunaomba utende hili kwa ajili ya jina lako. Kwa mfano wakati fulani Yoshua ameenda wamepigwa pale Ai, amerudi analia anajimwagia mavumbi, anasema Mungu hii ni aibu, ni aibu ya jina lako. Usipoingilia kati ukatuambia tatizo ni nini hapa na tukawashinda wa jamaa, ni jina lako ndo linalochafuka. Kwa hiyo jina linabeba nini? Jina linabeba vitu vitatu. Kwenye ukisoma kutoka kwenye Kiebrania, jina linabeba vitu vitatu. Kitu cha kwanza, jina linabeba sifa ya mtu. Alafu kitu cha pili, jina linabeba, unasema nini? Umaarufu wa mtu. Na tatu, inabeba utukufu wa mtu. Sasa najua kama sifa na utukufu vinakaribiana, kwa sababu kwa Kiingereza tunasema linabeba reputation, fame and glory. Kwa haya mambo matatu, kwa Kiswahili nimejitahidi kutafsiri ndio hivyo kwamba sifa, ungeweza ukasema pia heshima, ama ungeweza kusema heshima, umaarufu na utukufu wa yule mtu. Kwa hiyo usidhani ni kitu chepesi tu. Na kwa maana hiyo kitendo cha Yesu Kristo kukupa mamlaka utumie jina lake ni heshima kubwa sana. Kwa sababu amekupa hilo jina akakwambia nenda. Unaweza ukatumia hilo jina la Yesu ukafanya vituko, ukafanya sarakasi za kutosha, ukafanya vitu ambavyo hakuwahi kukuagiza, bado utapata matokeo, na yale matokeo unapata kwa sababu ya heshima ya hilo jina. Okay, ngoja tufundishane kitu hapa. Angalia hii hapa. Je, nikuonyeshe hichi kitu. Tena kwenye Mathayo 7, alafu tutasoma mstari ule wa 21 tutaenda mpaka mstari ule wa 23. Mathayo 7:21 hadi 23. Anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Anasema 22, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? 23 anasema ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo anasema hawa jamaa, anasema sikuwajua. Ngoja nitafute tafsiri nyingine nione kama sikuwajua. Wote wanasema sikuwajua kamwe. Ehe, kwenye Biblia tafsiri ya kusoma kwa urahisi anasema hivi, ule mstari wa 23, ndipo nitawaambia waziwazi, ondokeni kwangu ninyi waovu, sikuwahi kuwajua.
Sikuwahi kuwajua. In fact ukisoma kwenye lugha ya Kigiriki unapata kwenye tafsiri ya Kiingereza inasema I never approved of you, kwamba sikuwahi kuidhinisha hayo mliokuwa mkiyafanya. Kwa hiyo ninaweza nikaja mimi kama mtumishi nikawa nalitumia jina la Yesu, nikatumia jina la Yesu kwa maana ya kujitafutia umaarufu, kwa maana ya kujitafutia wafuasi, kwa maana ya kutaka kujilimbikizia fedha na mali. Na kwa maana hiyo nitatumia jina la Yesu kufukuza mapepo, nitatumia jina la Yesu kuponya watu, nitatumia jina la Yesu kutoa unabii. Lakini vyote hivyo ninavyofanya si kwa sababu ya watu wamjue Yesu, si kwa sababu ya watu wamjue Kristo, si kwa sababu ya watu waweze kuuelewa ufalme wa mbinguni, si kwa sababu ya kuwasababisha watu wa uhusiano wao na Mungu uimarike, lakini nafanya vyote hivyo ili nijikusanyie wafuasi, ili niwe na watu wa kutosha, ili wanipe fedha, ili wanipe mali na kadhalika na kadhalika. Na kwa maana hiyo kichocheo, motive yangu si sahihi. Na kwa hiyo Bwana Yesu anasema sikuwahi kukujua, sikuwahi kuidhinisha. Najua ulienda ukatumia jina langu kufukuza mapepo, yes, na ilifanya kazi, lakini kilichokusukuma haikuwa kuhusu mimi, haikuwa utii kwamba nimekuambia ukatangaze habari za ufalme wa Mungu. Ulikuwa unaenda kujitafutia umaarufu. Na kwa maana hiyo atawaeleza waziwazi kwamba sikuwahi kukujua. Unasema lakini nilifanya unabii kwa jina lako. Anasema ndio, lakini sikuwahi kukujua. Lakini nilitoa pepo kwa jina lako. Anasema ndio, lakini sikuwahi kukujua. Lakini nilifanya miujiza, niliponya wagonjwa kwa jina lako. Ndio, lakini sikuwahi kukujua. Unasema sasa kwa nini basi uliponya wagonjwa kama ulikuwa unijui? Kwa ajili ya jina langu. Kwa nini basi unabii ulitoka kupitia kinywa changu kama ulikuwa unijui? Jina langu. Siko nanyelewa. Okay, ngoja nikuonyeshe tena kwenye nani, nikakuonyeshe kwenye Marko mlango wa 9 mstari kama wa 30 na ngapi nadhani, kama sikosei 38. Marko 9:38, tutasoma mpaka ule mstari wa 40, mstari wa 40, mstari wa 40 ya. Anasema hivi, Yohana akamjibu, anaongea na Bwana Yesu, akamjibu akamwambia, Mwalimu, tulimuona mtu akitoa pepo kwa jina lako. Tulimuona mtu akitoa pepo kwa jina lako ambaye hafuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya. Kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Asiye kinyume chetu yu upande wetu. Kwa huyu ndugu alikuwa anatoa pepo kutumia jina la Yesu, pamoja na kwamba hakuwa mwanafunzi wa Yesu, pamoja na kwamba alikuwa hafuatani. Kwa nini mapepo yalitoka? Mapepo yalikuwa yanatoka kwa sababu ya heshima, kwa sababu ya sifa, umaarufu na utukufu wa lile jina la Yesu, kwamba hili jina la Yesu linajulikana. Na in fact wewe unapoliamini jina la Yesu na ukaanza kulitumia, jina lako linaandikwa mbinguni. Okay. Ngoja nikuonyeshe. Twende kwenye Matendo ya Mitume 19. Mstari ule wa 11 mpaka kama kwenye 14 hivi. No, zaidi mpaka kwenye 16. Matendo ya Mitume 19, 11 mpaka 16. No, sorry, nianze 13, 13. Matendo ya Mitume mlango wa 19 mstari wa 13 mpaka 16. Anasema baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana 7 wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Sasa inakuwaje kwenye Marko 9 jamaa ambatani na Yesu ametumia jina la Yesu akapata matokeo, na hapa una wajamaa nao wanatumia jina la Yesu inawagomea? Tofauti ni nini? Tofauti ni kwamba yule aliyetumia jina la Yesu kwenye Marko mlango wa 9 alikuwa anaamini jina la Yesu linayo mamlaka, lina nguvu, lina uwezo. Na kwa maana hiyo, kwa hiyo situation alikuwa anazungumza nayo, hiyo ilikuwa ni mtu ana mapepo, mtu ana ugonjwa, mtu ana nini. Alikuwa anajua lazima amri yake isikilizwe, kauli yake isikilizwe kwa sababu ya jina la Yesu, kwa kuwa jina la Yesu lina mamlaka juu ya hiyo kitu. Na ndo hata wale wa kwenye Mathayo 7 ambao Bwana Yesu anasema sikuwahi kuwajua kamwe, Walikuwa wanatumia jina la Yesu kwa sababu wameshawishika kabisa kwamba jina la Yesu lina mamlaka juu ya hiyo kitu. Hawa hapa kwenye story ya Paulo wanasema nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Ina maana wao hawaamini kwamba jina la Yesu lina nguvu, lina mamlaka kufanya hiyo kazi. Wanadhani hilo jina linafanya kazi kupitia Paulo. Kwa hiyo jina la Yesu linafanya kazi kupitia Paulo. Ndio anasema Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Kama ambavyo baadhi yenu mnaamini kwamba jina la Yesu litafanya kazi kwa sababu namtaja Mungu wa fulani, Mungu wa kiongozi wako, Mungu wa Karikenya. Usicheze na madhabahu ya Mungu wa Karikenya. Mungu wa Karikenya anatisha. Mungu wa Karikenya hivi, Mungu wa Karikenya hivi, madhabahu ya Mungu wa Karikenya. Najiambatanisha na madhabahu ya, najiambatanisha na madhabahu ya. Sasa najua nikisema hivyo kuna watu wanakasirika. Lakini najua nasema ukweli tu. Kilichoko cha msingi hapa ni jina la Yesu. Pepo anasema Yesu namjua na Paulo namjua. Kwa nini anamjua Paulo? Kwa sababu hii. Turudi kwenye Luka tena. Luka mlango ule wa 10. Nitarudi tena ule mstari wa 19 safari hii. Sikia Bwana Yesu anavyowaambia mitume. Mpaka wa 20 tutasoma. Tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. 20. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Majina yameandikwa mbinguni, kwamba hawa watu wanaamini kwenye hili jina. Ndio maana anasema Yesu tunamjua, Paulo tunamjua. Na wewe utakapokubaliana na ukweli kwamba Yesu ana mamlaka mbinguni, duniani na hata kuzimu, na kwa maana hiyo mamlaka hiyo iko ndani ya jina lake, maanake ukaanza kulitumia hilo jina kama Mkristo, ukaanza kutumia hiyo mamlaka ya Kristo kupitia jina lake, ukaanza kupata matokeo. Maanake ni lazima upate matokeo. Maanake ni kwamba katika ulimwengu wa roho jina lako linaandikwa. Mapepo wanaambiana, ukikutana na fulani katiza, chapa mwendo my friend, usikae hapo. Kwa sababu gani? Heshima ile ile alionayo Yesu Kristo ambayo inaambatana na jina lake, ndio heshima hiyo hiyo inaambatana na wewe, kwa sababu wewe umekubaliana na ukweli kwamba Yesu Kristo ana mamlaka mbinguni, duniani na kuzimu, na kwa maana kila kitu lazima kimtii. Kwa hiyo mapepo hayatii kwa sababu ya imani yako katika jina la Yesu Kristo. Mapepo yanatii kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Nitarudia tena. Mapepo hayatii kwa sababu ya imani yako katika jina la Yesu Kristo. Mapepo yanatii kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Kwa maana lina mamlaka. Sasa kama wewe haukubaliani na ukweli kwamba jina la Yesu Kristo lina mamlaka, then ina maana hiyo mamlaka ya Kristo haiwezi kutembea, kutenda kazi kupitia kwako, kutokea kwako, kwa sababu hiyo mamlaka inatenda kazi kupitia huyo anayetumia hilo jina. Si Mheshimiwa Rais, nitarudia tena, Mheshimiwa Rais akinituma, labda amenituma wilaya ya Mbozi ama amenituma wilaya sijui ya Nzega ama wapi, ninapokwenda inawezekana wale watu hawanijui kabisa, lakini nikienda nina barua ya utambulisho ya Mheshimiwa Rais, maana yake ni kwamba wale watu watanipa heshima ile ile ambayo wangempa Mheshimiwa Rais. Sasa kama siamini kuwa Mheshimiwa Rais ana ushawishi na ana mamlaka katika ile wilaya, sitakwenda, kwa sababu nitasema watu hawatanisikiliza. Lakini kama ninaamini na ninakubaliana na ukweli kwamba anayo mamlaka juu ya watendaji katika ile wilaya, nitakwenda. Kwa hiyo na wewe kama unaamini, unakubali kwamba Yesu Kristo ana mamlaka juu ya huo ugonjwa, juu ya hicho kifungo, juu ya hilo tatizo, basi utatumia jina la Yesu. Na ukitumia jina la Yesu lazima upate matokeo. Kama hauamini huwezi kutumia. Sasa wengi mnatumia jina la Yesu kwa sababu hamna ufahamu kwa nini mnalitumia. Si mnalitumia kama kiunganishi vile, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unaenda mahali kwa walokole wako mahali afu uanze kufukuza pepo yetu. Jina la Yesu. Si, no. Unatakiwa uelewe jina la Yesu Kristo linabeba mamlaka gani. Ni lazima kila kitu kilichoko mbinguni, kilichoko duniani na kilichoko kuzimu kiweze kutii. Na hatua ya kwanza ni wewe unayenisikiliza. Kama Yesu Kristo sio Bwana Mwokozi wa maisha yako, leo nakupa fursa. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, Ninaamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani uondoe dhambi zangu zote, kisha ukafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Asante kwa maana sasa umeingia katika maisha yangu. Rafiki, nakupa hongera, karibu katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.